Kutoka mji kasoro bahari anaitwa Stamina Shorwebwenzi. Kwa kuamkia leo, of course, ameachia album yake ambayo pia alikuwa anaifanyia teaser tangu kitambo na alituahidi bana album itatoka, and this time around album tayari imeshatoka rasmi, na hii album bana ameibariki jina la msanii bora wa hip hop, na hii album imetoka usiku wa kuamkia leo ambao pia ni siku yake ya kuzaliwa. Na album hii ina jumla ya nyimbo 17 ambazo zote hazijawahi kutoka kabisa. Kwa upande labda wa featuring au zile ngoma ambazo ameimba yeye kama yeye, of course ni nyimbo 16 ambazo pia ameshirikisha wasanii wenzake, umeona, lakini ngoma moja tu ambaye ameimba yeye kama yeye, umeona. Sasa ambao na hii ngoma ukiingia pale kwenye album ni single kabisa ambayo ameipiga yeye kama yeye. Sijui kama tunaelewana vizuri. Nime get busy kidogo kuisikiliza karibu album yote. Of course ni machupa. Kuna namna fulani hivi Stamina ameweza kutendea haki kile ambacho pia amejaribu kutumia jina la hii album kwamba ni msanii bora wa hip hop. Umeona? Kwa sababu magoma yaliyoko kule ndani yote ni magoma fulani hivi ya Kinyamwezi, yametulia vizuri na vitu kama hivyo. Sasa kwa upande wa wasanii ambao pia amefanikiwa kuwashirikisha, ndipo hapo nilipompenda Stamina kwa sababu amejaribu kuchukua Stamina, akajaribu kupick baadhi ya wasanii ambao anajua kabisa hawa mimi naweza nikaendana nao nikafanya nao kitu kikawa kizuri. Umeona pale kwenye track namba 1 kuna Nacha Osam pia amempa mashavu Manengo mwenyewe kutoka kanda ya ziwa kule amepewa shavu, umeona, na mwamba mwingine pale ndani amehusika kukamilisha ngoma ya kwanza. Lakini pia track ya pili kwenye hii album ya msanii bora wa hip hop, of course Belle 9 kahusika kule ndani, umeona. Kuna wana wengine hapo kama wawili pia wamehusika kutengeneza hilo goma. Of course likaja kukamilisha listi ya ngoma hizo mbili ambazo tayari. Ngoma namba 3 kwenye hii msanii bora wa hip hop, of course ni nzuri pia kwa sababu labda kama kuna ngoma ambayo pia nani Stamina amewahi kuimba na Prince Dully Sykes hapo, kwa sababu ndo nimependea hapo. Wagosi wa Kaya pia wamehusika kutengeneza hii ngoma namba 3, na hapo ndo ndipo nilipoona okay, kweli ameweza kutendea haki. Sawa, lakini kwa upande wa track namba 4 kwenye hii album ya Stamina amemshirikisha mwamba kutoka Plus 254 pale Kenya, anaitwa Meja. Umeona, au Meja Genge mwenyewe anajitaga hivyo. Na track namba 5 kampa shavu Kusa, track namba 6 kampa shavu Lina Sanga, track namba 7 kamchukua mwenyewe kabisa Mwasiti Kipepeo Mweusi, lakini track namba 8 amempa 16. Kama kawaida tunajua 16 na Stamina wakikaa kwenye ngoma moja, 16 huwa anaua sana kwenye upande wa kutembea na zile chorus. Naona. Sasa track namba 10 pia amempa huyu hapa anaitwa Stara Thomas, na track namba 11 ni Sati B ameshirikishwa pale. Track namba 12 ni Mkwawa kapewa shavu pale. Feruzi pia ni moja kati ya msanii ambaye ni mzuri zaidi ambao Stamina yeye binafsi ameweza kumuona na kumpa shavu kwenye hapa track namba 13. Na track namba 14 akamvuta Good Luck Gosbet. Huyu ni msanii of course wa gospel, lakini ni kwa uzuri kwa sababu mambo ambayo yameimbwa kule ndani yako vizuri. Nime get busy kidogo kusikiliza hii track, pia iko vizuri. Namba 15 kampa shavu mrembwende mmoja anaitwa Lily, of course, si ndio? Na track namba 16 Api, yes, kutoka Rock City Mwanza pia kapewa shavu na ametisha kwenye hiyo ngoma. Ukisikiliza ni type fulani ya muziki ambao sijaisikia kabisa. Umeona kwa pale Api kinamna yake kwa uwezo wake tunafahamu kwenye uimbaji katisha na kaua zaidi, sawa. Na track namba 17 ambayo tayari video imetoka, ina masaa kama matano sita hivi tangu imeachiwa, amewashirikisha kundi la muziki kutoka hapa Tanzania linaitwa The Mafiki. So speaking of hii album kwa ujumla, kuna namna fulani hivi kama Stamina alipania kuachia hii album, umeona? Ndio maana madude yote ukiyasikiliza hamna dude ambao limekaa kinyonge kabisa. Nadhani hata wakati anaanza kutengeneza utengenezwaji wa hii album kwa ujumla, ilianza kutengenezwa wakati akiwa ametulia kabisa, umeona? Ukilinganisha tayari na yeye ana studio yake pale, umeona, The Paradise Music, pia ni inamuweka vizuri kwenye namna ya kutengeneza ngoma, kwa sababu likifika swala kama la msanii ana ngoma zake labda anaenda kutengeneza kwa producer fulani, hana studio, inamuia vigumu sana comparing na msanii kama Stamina ana studio yake. Kwa hiyo muda wowote akijisikia, iwe asubuhi, iwe mchana, iwe usiku, iwe saa ngapi, Anaingia. Though kuna wasanii wengine ambao pia wanaenda kwenye studio yake kupata session kadhaa kwa ajili ya kutengeneza ngoma, lakini speaking of msanii kuwa na studio inatengeneza kitu kinakuwa kizuri. That's why tunaona Stamina ametoa album yake hii. Matumaini yangu ni moja kati ya album ambayo itapendwa sana. Itakuwa ni bonge moja la album. Umeona? That's why naweza nikasema hivyo, album ya Stamina msanii bora wa hip hop ni bonge moja la album. Yaani ngoma ya kwanza mpaka ya mwisho ukiisikiliza imepangilika vizuri. Umeona? Hata maproducer pia waliojaribu kutengeneza ngoma zote hizo walijua kumtendea haki Stamina. That's why ye mwenyewe ameamua sasa ifike mahali wasikilizaji wangu, wa mashabiki zangu ni waachie sasa na wenyewe wa enjoy muziki mzuri ambao pia nimeutengeneza kwa muda mrefu. Hii ni recap kidogo, nimeget busy hapa mwanao wa faida kabisa Moni Msarafu, ili tupige story tu kuhusiana na hii album. Of course ilisubiriwa kwa hamu siku nyingi sana na this time around imeweza kuachiwa. So unaweza ukaendelea kuisikiliza kwenye platforms mbalimbali za kusikilizia muziki duniani, pia kutazamia muziki duniani, lakini itakuwa nzuri zaidi ukidondoka pale YouTube ya Stamina Shorwebwenzi, ukasikiliza kabisa mikwaju hiyo yote 17, utakuwa umetisha zaidi. Lakini pia usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare hapa. Mwanao wa faida Moni Msarafu always huwa niko busy hapa kukuletea kila kitu ambacho kinaendelea ndani na nje ya mipaka plus 255 Bongo Tanzania, si ndio? Yeah, tupatane tena kwenye mitandao yetu ya kijamii kama kawaida, kurasa yangu ya mitandao mingine huko bwana. Instagram natumia jina naitwa Moni Msarafu underscore TZ. Ukifika pale nadhani itakuwa poa zaidi kabisa kama ukinifollow. Lakini pia the same as mtandao gani? Mtandao wa TikTok pia napatikana ni Moni Msarafu underscore TZ. Itakuwa poa zaidi kama ukidondoka pale ukanifollow, then mimi nikikuta mwanangu wa faida umenifollow, mimi nitakufollow back after tuendelea kuishi poa. This is recap kwenye upande wa album ya ndugu yetu wa damu kabisa, anaitwa Stamina Shorwebwenzi on this one, kutoka mji kasoro bahari Morogoro pale kati, si ndio? Na sign out kijanja na kinyamwezi zaidi. Yeah, I'm out.